Woza woza, rada gani mashujaa?
Rada ni cleanest kama kawa. Merry Christmas mashujaa.
Alo, karibu ndani ya show ingine maridadi ya Shujaaz, tuko on.
Karibuni sana na this week mambo vulai, tumewapangia mariba fiti fiti za mayutman hapa mtaani. Usitake ona.
Utanita host wako wa power kama kawa, Sanchez Male.
Alongside Empress kwenye mic Selina Ote.
Big up sana kwa kila msemo yanatuwatch kutoka mtaa. Mbogi yetu ya mtandao pia we got you.
Alo, tupate Facebook @ShujaazKenya na pale Instagram @ShujaazKE. Kumbuka hashtag ni tuko on.
Jeshi yangu ya WhatsApp bado sijawasahau, namba ni 0758 919709 ama unaweza skani QR code hapo.
Na bila kusahau geri yangu ya SMS namba ni 20308. Kumbuka SMS ni free na hashtag ni tuko on.
Na kama wasi wa athletics na kuambia leo tunawapeleka kehuti na mavaibu kuruka. On your marks, tuende mtaa ya Empress fulani wa power anaitwa Malkia.
Get set.
Malkia, Malkia, style yako, venye unajitetea, wewe sio kama madem wengine.
Kumbe mimi kukuwa myself ni big deal.
Yeah. Nimezoea madem feminine. Wewe ndio the first tomboy nimependa hivi.
Wow, Breezy. Hivyo ndo maanisha nini?
Ama ni mimi pekee naona urembo wako? Na najua pia deep down uko na struggles. So allow me niwe mtu wa kuongea naye. Mi na wewe tukidate? Acha tu. Na si ati na show off.
Masaa yangu ya kwenda home ndo hayo.
Si utanicall tuendelee basi.
Malkia kweli amekuimpress.
Acha kucheese too much, napenda venye amenipea attention na kunikubali venye niko.
Lakini sio kila mtu anajidai mzuri na ana nia njema. Bado namshuku.
Ah, jipendo. Haimaanishi naingia box. Lakini pia mjue kwanza kabla uweke conclusions. Anyways, habari ya Esther?
Hakuwa shule. I hope sio ile story. Akiolewa mapema hivi itamrudisha nyuma.
Si ndio? Ama tumuulize Shosh juu nilimpea hii story. Ha, Shosh. Tuna wasiwasi sana.
Usijali, nilifanya uamuzi wa kuongea na wazazi wake. Esther bado ni mtoto mdogo na hawezi kuolewa.
Lakini usikii, nimesema mzee kashalipa mahari.
Na tushazitumia. Esther ni lazima aolewe na hakuna kupinga.
Tafutieni huyo mzee bibi mwingine na asiwe mtoto, na mkiendelea nitawashtaki kwa polisi.
Polisi tena? Hapana, hapana, hapana. Isifikie huko. Kwani tunaweza fanya nini?
Msisahau yule mzee aliyetiwa ndani kwa kumposa msichana wake, na mkiendelea mtaona chemtamakuni.
Esther, nafurahi kukuona umerudi shule.
Basi niliingizwa uoga, kumbe siko limited na njia moja. Wazazi wamekasirika, lakini nimefurahi nitamaliza shule.
Okay, watu wa saa 7 mjitayarishe kuperform. Karibieni, karibieni watu wa saa 7.
Haya basi, endeni tutaongea baadaye. Good luck kwa performance yako Malkia.
Ni zangu. I thought za mademu wako.
Niko serious Malkia. Nakuwaza sana. Najua tuko meant for each other. Utakuwa girlfriend wangu?
Yes. Warembo ni wengi. Maneno matamu hayaishi. Yanapita masikioni mwetu, yanapapasa mioyo yetu. Tunasema yes, ila hatupotelei mapenzi. Mwanzo kabisa, tunasema yes to us. Naona ananiona, ananikubali kimimi. Najua ananitaka, nami namtaka pia. Ninasema yes, ila mimi sijipotezi. Mwanzo kabisa, nasema yes to me.
Wagwan mashujaa, nakwambia rada ni kama hiyo pale area ya Malkia.
Umecheki Esther vile alikuwa kwa ngori ya kuolewa mapema manzi.
Wanga very bad, ni vizuri Shosha aliingilia kumsaidia.
Lakini kumbuka kama unadai kucheki stori za Malkia ama kuchapiana na yeye, unaweza mDM pale Instagram @malkia_Shujaaz ama Facebook @Malkia.
Sahii acha tuvuke hadi mtaani manze tusikie mayutman wakibonga.
Nayo nayo.
Hello guys.
Hello.
Juzi niliamka nikaambiwa nimespread picha zangu online. Kumbe Charlie alizipost status yake akisema, "Angalia mali yangu." Mi sikuwahi kubali hizo picha ziende anywhere. What do I do?
According to me, naweza kuadvise ufanye hivi. Unajua kwa relationship, naweza kuadvise u create limits, ukuwe na limits, kwambie tu chali yako, chenye ulifanya hii na hii ni mbaya. So next time don't do it. Sa akuwe na limit, ajue demu wangu hataki hii na nataka hii, unaona? Ama ikifika hiyo time ya kupost picha, anasema demu wangu hatakangi ni post hii picha, demu wangu hatakangi. Lazima kuwe na limits, akuwe na limits. Juu a good relationship have limits. Kani mimi najua tu nani huwa hatakangi nifanye hii na hii. So unaona? Yeah.
Ala, education ka hiyo kwa mjanja, sawa. Okay, zina happenigi, unaona? Zina happenigi. Lakini saa ikifanyika hiyo design, unafaa collect evidence. Kwa ule msee wa ma V1, sawa? Hadi food ukipiga hivi selfie V1, hiyo design.
In solution vile naweza kumsaidia, ujue kuwa any relationship there must be a boundary. Na ukiweka boundary kwa familia yako, jua ukiweka boundary kwa familia yako, useme hii hii na hii hutaki kwa hii nyumba yako, hii na hii hutaki. That's why utaweza kujisaidia. Na ukiacha tu wewe uko open, na the more hizo vitu zitafanyika. Na ujue kuwa everything has a limit.
This guy, me what I can say, this guy is not a good guy. Because why? Why should a person take photos of a friend and post it? What about those photos? Zilikuwa photos aina gani? Juu ukiona huyu ako against, amesema hakuwahi taka hizo photos zispread. To mean hazikuwa photos poa, though ameziweka status. To mean huyu guy hapendi huyu mtu. So atamwongelesha but asipokubali ni mtu tu ako the same, bado atapost hata after kuongea, kuset limits whatever, na ako tu hivyo, itabidi a cut story short.
Mbona unasema mpendi?
Juu nasema hivyo juu how can a guy mwenye anakupenda apost picha uko against status watu wa view? Why? Ha? Mbona hiyo ifanyike?
Kwa ni dem, si unafaa kuwa na limits. We ni dem, sawa? Unajua uko na boys ndio? Ile masaa mko zee, mko na vibe nini ile masaa zenu. Una tuma kitu, for example hizo ma nudes ndio? Unamweka nude bila view, vitu kama nude unafaa kuweka na V1, unaona? Kama nude hufai kule kuweka like full pic sasa inaonekana forever, unaona? Hizo unafaa kuziweka ma once, once, once. Ndio akifungua inaji local mbio mbio, unaona? Sasa set ya hao ampendi nini? Ni ile wewe ndo wewe pia academy unafaa kuwa mjanja.
But kwa kupost hizo amedharau demu wake.
So ni madharau.
Alo, shukran sana mashujaa kwa kushare maoni yenu na sisi.
Manze wamebanja kuhusu topic moja crucial sana. Kupost picha za mtu bila consent si fiti.
Si poa jo. Relationships zinafaa kujengwa na heshima na boundaries.
Muhimu sana, otherwise wakudumu watadumu. In case uko na maoni yako pia wewe tuchapie kwa SMS, namba ni 20308, hashtag tuko on.
Saa hii tu step hadi area ya chaji fulani anaitwa Sami, ako na story ya kutupea.
Twende sana.
I'm Mlunda Samuel, ama naweza sema Samuel Mlunda. Okay, in my age I'm 19 years and I'm a student, lakini bado sijajoin, ndo nangojea kujoin. So after like so nilikuwa tu napiga lap pole pole tu area hivi sasa nikameet msichana alikuwa mrembo. So after amesimama, mimi nikamwomba namba, nikamwambia tunaweza kuwa marafiki. Sa after kumcall akaanza kunipatia like kama like assignment, vitu zenye anataka kwanza nifanye ndo like tukuje tu hook up sasa. So ya kwanza akaniambia like anataka mtu anaenda gym. Haya, hiyo mambo na church pia akaniambia pia ndio mtu anaenda church.
So ikabidi church naye nikaanza kutafuta ma excuse za kwenda kanisa. So hivyo tukaendelea endelea hivyo, madharau pia ikaanza, akaanza kubadilika tu, sijui ni juu nikimuuliza ni nini mbaya, ananiambia vitu ziko sawa. Ile time tulikuwa tunaongea unapata tumeongea mpaka asubuhi, nikipiga simu sometimes hashiki. Napata imeenda hivyo tu, text inakaa siku 3 ndio atareply sasa. Aya, pesa ananiambia nitumie fare, nikam sina fare. Wakati namtumia anaenda off. Mpaka itafika mahali najiuliza kwani ni mimi nimerogwa na hii mambo ya relationship ama ni nini? Alafu before hapo, yani like ilikuwa sasa before tuongee ndio tuagree atakuja, aliniambia kuna simu za marafiki yake simu mbili aliangusha, sijui ilitokea aje akaangusha chini. Nikamtumia 2500 ya kwenda kufix hizo simu. Kumbe ilikuwa ukora, alikuwa amepanga kwenda trip hapa Uhuru Park. Kuna mwenye alikuwa anamjua kwa hiyo nini FB. Sasa akakuja akaniambia yenyewe huyu demu anakucheza, aka screenshot hizo nini akanitumia kwa nini yangu. Mimi kuuliza mdemu, akaniambia ati oh sijui nini wewe sasa umeanza kusikiza marafiki zako, hizo picha hata ni za last year. Na mapenzi pia ni mbaya. Sasa ikabidi nimekubali tena nimeapologize ili tu yani ile attention yake tu niipate. Okay, tuseme na kwa na effect mentally juu nilikuwa nimeaffectiwa juu sasa like kila kitu yani nilimpatia attention yangu yote. Haya, kukuja financially pesa ilifikia mpaka mahali nikaanza kuchukua pesa za mzazi. Sometimes kuna like yani sikuwa nakaa ati nimekaa like nikikaa namfikiria yeye tu. Like yani nimempatia roho yangu yote hivyo tu. Sasa hiyo acha kwanza tufikirie na mambo zingine, hii ingine itakuja baadaye juu ukifikiria tu yani penye umetoka acha ikae. Mimi naweza mshauri hivi, like before uingie in a relationship, hata kama umeona huyu dem ni mrembo sana, muombe urafiki kwanza, like ile tu urafiki mkae kama like tuseme kama miezi months ukimsoma kwanza, ndio kama umwambie intention yako kwake ilikuwa gani.
Rada safi mashujaa, nakwambia hiyo imekuwa riba ya Sami mwenyewe.
Umesikia huyo chaji amesemaje? Ati yeye adai story ya mapenzi.
Wanga very serious, lakini mi namuelewa kabisa. Saa zingine mpo wako anaweza leta list ya requirements zenye hata uko umejipangia.
Tricky sana manze, lakini ni muhimu kujuana na mtu kwanza na mzoeane before mwanze kudate, au sio?
Ai kabisa, fanyeni homework ndo mapenzi yenyu izoze bila tafash.
Anyway, kama uko na swali ama unataka kutuchapia riba yako pia, tutumie SMS kwa 20308. Kumbuka hashtag ni tuko on na SMS ni free. Welcome to Bonge.
Welcome back mashujaa, nakwambia bado tuko locked ndani ya
Shujaaz tuko on na imefika idhaa ya kufunguka roho.
kama sheria. Auntie E na Uncle Sasino wako rada kutupea advice yao.
Si tufike hivyo mara one time.
Tushasema.
Hello Shujaaz, kama kawaida tuko hapa kwa section ya Funguka Roho na mimi ni wenyu Auntie E.
Na mimi ni Sasino.
Leo nitasomea Sasino swali la kwanza.
Yeah. All right.
My friend amenikasirikia, she likes a guy, but huo msee ananipenda mimi. Sasa sijui what to do.
Yeah, hii ni rahisi because I think saa zile unakam kwa ma relationships inakuwaga tu story ya watu wawili. So kama ni wewe amekulike, ambia best yako vile kunaenda. Wewe hujatuambia kama wewe unamlike. So that's a question there. But let her know so that aweze kujua vile kunaenda, asikuwe ameweka bag zake kwa huyu msee na huyu msee hayuko interested.
True. True.
Then anaweza make a proper decision on way forward, but mnaangalia uhusiano yenyu wewe na yeye. Pia mi niko na swali ya kukuulizia, na hapa kuna huyu mtu anasema, mpoa wangu mde ananiambia anidate but ananishow ningoje amade form 4.
Nisomee.
Nimekosa cha kumshow.
Hey, well boy, nakuelewa. Najua inaweza kuwa frustrating kuwa umependa mresh na mresh hayuko ready hiyo time. Lakini kitu very important about healthy relationships ni relationship yenye watu wanaheshimiana values za one another na watu wanapeana freedom ya kumake decisions zenye zinawafaa. In this case, huu mresh ana make decision yenye inamfaa that hataki kudate mpaka amalize form 4. Kama unapenda huu mresh, imagine unaweza chill umgoje, lakini kama una feel hiyo demand yake ni too much, Ni poa tu uachane na huyu mresh na uende utafute mresh mwingine mahali ako ready kukudate. Kama we uko ready kudate, lakini si poa kuforce mtu ama kufanya mtu afeel ni kama lazima afanye venye unataka. Pia yeye ako na right ya choices zake.
Yeah, kabisa. Na sisi tunajibu maswali hapa daily kwa sababu zimetoka kwenyu kwa 20308 na sisi tuko very available kuzijibu.
8.
So endeleeni kuzituma. Tumeni, tumeni, tumeni.
Kumbukeni hiyo 20308 ni free of charge, haita kucharge hata bob kutuma SMS hapo. So tuna look forward kuwaona tena next week.
Shukran sana Auntie E na Uncle Sasino kwa kutupea advice yenyu.
Na kama ibada, ukiwa na ngori ama swali yoyote, unaweza sema nami on WhatsApp kwa 0758919709 ama unaweza scan hii QR code hapa. Kumbuka hashtag ni tuko on.
We banja na sisi manzeno tujue rada ni gani. Sasa tufike area ya Nax Vegas.
Alo, kuna Empress anaitwa Hadasa na ako na story ya kutupea.
Twende sana.
My name is Mwende. I prefer being called Hadasa though. Tuko mtaa Nakuru. Kwa mtu anijui, anafaa kujua Mwende is someone who is this life. I will say, first of my family, we are a family of four. A mom, a dad, and a younger sister. So mi ni first born. Kwenye wanajua first borns. Basically raised in a Christian family. Wazazi wote ni pastor. So strictness hivi. So my most significant relationship that showed me dust, nikavaa dust coat kwanza hiyo time. So I volunteer with a lot of organizations. So tukakutania kwa one of the organizations. I think sasa ile moment unajua kwa relationship the first time ni kila mtu anakujanga na A game. Everyone comes with an A game. So huwezi ona sideways hapo mara ya kwanza. So after the 3 months period, tutabia. Ko like, tuposti picha pamoja, hapana. Oh, watu wataona, unajua sasa career yangu, oh, nini nini. Niko like, oh, okay. And then I remember this one particular time, kakuta text kwa simu zake. Kaangalia, nikaangalia, went through it kabisa details. And guess what? Same script of the whole night that we had. Ndio iko kwa simu, nikachaa, kajam, nikamuuliza, nikamuita kitchen. Hii ni nini? Tumuite ex. Hii ni nini kwa simu? Mbona nakuta vitu kama hizi? Unamwambia vitu ulikuwa unaniambia. Ati oh, hapana, nilikuwa nataka tu feel jealous, feel mtu anaweza feel. But bado hatukuachana. So my breaking point was at this moment, intoxicated, I was mad sasa, sitaki kusikia, sitaki story, mi nimeenda, sitaki. So the more I was vocal about leaving, the more alikuwa na get mad. And ili get mad to the point akafika breaking point, akani hit slap. And I was just like, you hit me. Kamwangalia dead straight in the eye, you hit me. Kanyamaza, akarealize, oh, guy, nimemtandika, nimemslap. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. But it was at that moment, it was like, there's nothing you can say that can change that. Because I am against GBV. I protect people against it because, yo, that's not, anyone should go through that. My healing environment, how I heal from even anything in life, it's me. So I always withdraw. I'm a writer. So my words, my works always help me heal. I write a lot. And my journey with God, I'll say that is very important. An advice I would love to give someone who was in my shoe once: a toxic person is a toxic person. Huwezi change mbuzi ikuwe kondoo, itakuwa mbuzi. Because at the end of the day, yes, watu wataongea, but itajiandika hapa walisema ama hapa. They will talk, but they don't feed you, they don't give you oxygen. Get out of that house, get out of that relationship.
Big up sana Mwende kwa kushare riba yako na sisi.
Mwende amebonga kuhusu violence kwa relationship na vile aliamua kujitoa.
Kwanza machaji pale mtaani, kupiga mpoa si form. Kama uko na ngori kwa relationship, we bonga na empress wako msikizane.
Na bado ikikataa, kila mtu tuende njia zake bila vurugu.
Vile inafaa. Kumbuka kama unapitia ngori yote pale mtaa, unaweza tutumia SMS kwa 20308 ama unaweza sema nami pale WhatsApp. Empress, utawapea hiyo namba.
Namba ni 0758919709. We bonga na sisi, lakini for now mic iko kwa streets.
Twende sana.
So, as the signs of a toxic friendship, first of all, kama msee tuko pamoja, tuna hang out with friends, alafu nikitoka hivi kidogo, msee unaanza kuniongelea vibaya. What do you mean? Huyo si msee, huyu si beshte yako, si beshte yako at all.
Sense of a toxic relationship, mi naweza sema it's where a significant other, kama example your girlfriend, ana akupatii the benefit of a doubt, anashinda ki check up on you, like ana check call zako, umekuwa ukihang out na nani, yani like una feel ni kama uko constricted, una kale ka freedom and expect uko kwa relationship nayo.
I'd like to shout out my small sister, ako pale Paipu, anaitwa Michelle. Shout out to you, na usome kwa bidii, ni kugumu huku nje. And to all my friends, true friends, shout out to you guys.
Naweza penda tu kugotea mamori wangu, like wa choose the people who wanataka ku spend their time with ama ku spend the rest of their life with, juu like hii decision no matter. So usikuwe forced usikuwe na ile pressure ya kuchagua mtu yoyote, chagua tu ile mtu mwenye uta feel tu like the right person.
Woza woza mashujaa, na kombe hiyo imekuwa mic kwenye streets.
Na tukizidi nadai kubiga Purity kutoka Juja.
Big up sana Purity kutoka Juja, na hapo ndo tunakafungia leo majamaa.
Imekuwa episode moja genje na ningependa sana tuendelee na hizo conversations pale kwa mtandao.
Kama kawa tupate pale Facebook @Shujaaz Kenya na pale Instagram @ShujaazKE. Hashtag tuko on.
Wale wa WhatsApp mnaweza sema na mi on 0758919709 ama unaweza scan hii QR code hapa.
Jeshi yangu ya SMS kama kawa namba ni 20308. Kumbuka SMS ni free na hashtag tuko on.
Sherehe za Christmas ziwa nice vile inafaa.
Alo, nimekuwa host wako wa power kama kawa Sanchez Male,
Nimekuwa Empress wenu kwenye Mike Selina Ote.
na tunasemanga ukuwe home ama daro,
Ikuwe Christmas ama New Year, Shujaaz tuko on.
Shujaaz tuko on.